Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika channel yetu ya Yosh Testimony TV, channel inayoleta ushuhuda wa Yesu, channel yenye kulitangaza neno la Mungu ambalo ni neno la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama maandiko yanavyosema. Somo letu la leo ni kutoka Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 22 hadi mstari wa 37. Tutakuwa tukisoma kwa mafungu. Kwa hiyo fungu la kwanza ambalo nitapenda tulisome ni mstari wa 22 hadi wa 24. Somo lenyewe linaenda na kichwa kinachosema jiandae sasa. Ninasoma. Akawaambia wanafunzi, siku zinakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msiione. Tena watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo wala msiwafuate. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo itakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku zake. Mpendwa mtazamaji, ukisoma katika fungu lililotangulia, Yesu aliwajibu Mafarisayo walipomuuliza ufalme wa Mungu utakuja lini? Na sasa anawajibu wanafunzi wake wale ambao wamemwamini. Na katika mafundisho yake anazungumza juu ya maonyo, kwa sababu watu, anasema jinsi ambavyo wanahitaji kujiandaa ili wasije wakadanganywa, hasa wanapofikia kukamilisha au kukamilika kwa ufalme ambao wameuamini. Kwa sababu Yesu Kristo atakuja, na atakapokuja itakuwa ni ukamilifu wa ufalme wa milele ambao tayari wameuanza kwa kumwamini yeye. Hapa kuna hoja nne ambazo tutakwenda nazo. Ya kwanza ni kwamba kuja kwa Kristo kutakuwa ghafla. Kwa Yesu anawaambia kwamba msije mkadanganyika. Mtu anasema kwamba labda Yesu amekuja upande huu au Yesu amekuja nchi fulani. Anasema pana, kama vile ambavyo umeme unavyomulika kutoka upande huu na kwenda upande huu mara moja, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Yesu Kristo. Na anazungumza hapa wazi kwamba wala msije mkasema mhamie kule au mhamie huku. Anataka kuwathibitisha kwamba kama umemwamini Yesu na kama umempa moyo wako, amekusamehe na ameliandika jina lako katika kitabu cha uzima, shikilia hiyo imani. Usije ukayumbishwa na watu wanaoleta udanganyifu. Lakini pia anatoa mwito kwa mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake kwamba mpe Yesu maisha yako, kwa sababu saa ya wokovu ni sasa. Ukisoma mpendwa mtazamaji, katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2, anazungumza kwamba saa ya wokovu ni sasa. Sasa ndio wakati ambapo unaweza ukaamua kumpa Yesu maisha yako wakati unapolisikia neno lake. Hoja ya pili, Ipo katika mistari ya 26 hadi 30, ambapo nasema hatari ya kupuuza onyo. Yesu anatupa mfano au kielelezo cha habari iliyotokea katika siku za nyuma, na akikumbusha kwamba tunahitaji kuwa waangalifu, watu wenye kusikia maonyo na kutendea kazi. Mstari wa 26 anasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Kwa hapa tunaona jinsi ambavyo Yesu anatoa maonyo. Kama siku za Nuhu na siku za Lutu, watu walipuuzia ujumbe ambao ulikuwa unawaonya na kuwaita watubu dhambi zao, warekebishe mienendo yao ili Mungu apate kuwasamehe. Wakadhani kwamba bado wana muda mwingi, au wakaona kama sio mambo ya kweli. Lakini Yesu anatuambia kwamba walikuwa wanakula, wanakunywa, wanaoa, wanaolewa, kama ilivyo leo. Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu linasema kwamba Yesu yu karibu. Tutengeneze njia zetu, tuweze kuishi maisha ya kumpendeza yeye, tuache uovu, tufuate haki, tuupokee ufalme wa Mungu. Haya yote ni maonyo ambayo yanazungumza kwamba Yesu Kristo yu karibu kurudi, na ishara za kurudi kwake kama ambavyo tunasoma katika maandiko zinaonekana wazi kwamba nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Lakini anatuonya kwamba tusije tukakutwa na mambo yale ambayo yaliwafika wenzetu. Usiruhusu shughuli za maisha zikupofushe kuona kuja kwa Kristo kuko mbali. Saa hizi mambo ni mengi, tunashughulika na mambo mbalimbali, biashara, kuuza na kununua, kujenga, kutengeneza, vitu vyote hivyo. Lazima tuangalie kwamba roho zetu pia ziko salama, imani yetu katika Kristo Yesu iko imara. Hoja ya tatu, mpendwa mtazamaji, naichukua katika mstari wa 32. Nitasoma 31 na 32. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mkumbukeni mkewe Lutu. Kitu gani kilimpata? Tunaposoma katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 19, tunaona simulizi ya Lutu, mke wa Lutu, ambaye wakati malaika wameshawatoa Lutu na familia yake waondoke katika mji ambao ulikuwa umeasi na kiberiti cha Mungu kiko juu yake, mke wa Lutu pamoja na malaika kuambia kwamba wasitazame nyuma, waendelee mbele, yeye akatazama nyuma, na alipotazama nyuma pale pale akageuka kuwa jiwe la chumvi. Sasa Hapa Yesu anatukumbusha, na Yesu anapotaja hii inaonyesha jinsi ambavyo simulizi hiyo ni ya kweli. Anasema mkumbukeni mkewe Lutu. Alifanya nini mkewe Lutu? Aliangalia nyuma, ambako kuna maanisha nini? Kuna maanisha kuendelea kushikamana na dhambi, kuendelea kushikamana na dunia. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15, neno la Mungu linasema kwamba msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, kwa maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani mwake. Dunia imejaa uovu. Kwa hiyo anapozungumza juu ya dunia, ana maana juu ya mifumo mbalimbali ya dunia. Dunia imejaa uchafu. Dunia inang'ang'ania vitu ambavyo ni viovu. Leo hii kuna mambo mengi sana ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini yamehalalishwa katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu dunia haimtii Mungu. Kwa hiyo kutazama nyuma ni mfano wa kuipenda dunia, kuto kukubali kuiachia dunia na kumfuata Kristo. Hoja ya nne, pendwa mtazamaji, ni ile kwamba hukumu itakuwa binafsi. Katika mstari wa 34 hadi 37 anasema, ninawaambia usiku huu watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo Yesu anaonyesha kwamba watu wawili watakuwa pamoja, mmoja ataokolewa na mwingine ataachwa. Hapa maana yake ni kwamba yule ambaye ameutengeneza moyo wake, amemruhusu mfalme Yesu kukaa ndani ya moyo wake na akawa tayari anaendelea naye hata Yesu anapokuja, anahamia katika maisha ya milele katika ufalme wa Mungu. Sasa hatuendi kwa makundi, hatuendi kifamilia kwamba hii ni familia ya watu wanaoenda watakaokuwa mbinguni. Hapana. Hata katika watu ambao wanaabudu au wanafanya ibada, kama kuna mtu ambaye ameacha njia, anasema kwamba watu wawili watakuwa wanasali, mmoja achukuliwa, mmoja abaki. Kwa nini? Kwa sababu hukumu itakuwa ni binafsi, sio ya kiukoo, sio ya kikanisa, kwamba kanisa letu au dini yetu. Hapana. Twaweza kuwa pamoja katika dini moja, lakini kila mmoja jina lake linaandikwa pale ambapo panastahili. Siku ya hukumu itakuwa ndiyo siku ya mwisho ambayo anasema kwamba ni wapi Bwana? Walitegemea labda atawaambia ni Yerusalemu au atawaambia ni mahali fulani, lakini Yesu anasema kwamba ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Maana yake ni kwamba kama vile ambavyo tai wana locate, wanajua namna ya kupata location ya pale ambapo mzoga upo, ndivyo jinsi ambavyo watu watalocate mahali pale ambapo Kristo yupo. Kwa sababu Yesu atakapokuja atakuwa na mvuto wa kimungu, wa kiungu ambao utawavuta watakatifu wote na watakutanika mahali pale Bwana alipo. Kama ni kunyakuliwa katika mawingu, watanyakuliwa. Kama ni kwenda mahali ambapo pameandaliwa baada ya hapo, wataenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo imo ndani yao. Hatuwezi kujibu itakuwaje. Hata Yesu hakuchukua muda wa kujibu, kwa sababu itakuwa hivyo. Maana wale wote ambao wamepata wamekwisha kuandikishwa kwa ajili ya ufalme wataweza kuingia mahali pale papaswapo. Pendwa mtazamaji, napofika mwisho wa somo hili, Napenda tu ukumbuke kwamba kichwa chake ni jiandae sasa, na pia mkumbuke mkewe Lutu. Hakikisha kwamba unakaa tayari, uwe na Yesu leo, ingia katika ufalme wa Mungu leo, lakini dumu katika ufalme wa Mungu mpaka Kristo atakapokuja, ili sasa uweze kuwa pamoja naye katika umilele wake. Napenda kukukaribisha mpendwa mtazamaji, kwa sababu sio kwamba unaisubiri ile siku, lakini unaisubiri ile siku ukiwa tayari umo katika ufalme wake. Kuingia katika ufalme wake sio kusubiri siku ile, lakini ni leo. Wale ambao wataingia wakati huo ni wale ambao wamo tayari katika ufalme wake. Atakuja kuwachukua walio wake. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba ninaenda kwa Baba, naenda kuwaandalia makao, nikisha kukamilisha ninakuja kuwachukua. Kwa Yesu Kristo atakuja kuwachukua wale ambao tayari wamo katika ufalme wake. Ingia leo mpendwa mtazamaji katika ufalme wa Mungu ni kwa njia ya kutubu na kumruhusu Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nitakwenda kuomba sala hii mpendwa mtazamaji. Kama hujawahi kufanya sala ya kumpa Yesu maisha yako, ya kutubu dhambi zako, hii ni nafasi. Usiache ipite. Mwambie Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakukubali Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, unitakase. Ninaomba sasa unifuatishe. Ee Bwana Mungu, ninakushukuru kwa upendo wako. Ninakushukuru kwa neema hii ya kuyasikia maneno yako. Na sasa Bwana, nachukua hatua. Ninatubu dhambi zangu. Unisamehe Bwana dhambi zangu. Unitakase Bwana. Nisafishe. Ninakupokea wewe Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, ili Bwana unifanye kuwa mmoja kati ya watoto wako, unifanye kuwa mmoja katika ufalme wako. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa upendo wako kwangu. Asante Yesu. Asante kwa kunikubali. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Amen.